Pata ridhaa ya kutembelea kitongoji cha Mariwa. Kitongoji cha Mariwa kipo katika kitongoji cha kijiji cha Nyamusi. Ni kitongoji huku upande huu ambao tumesimama ambao unatenganishwa na mto huu kuna vitongoji vitatu. Huduma wananchi wanaoishi kitongoji hiki, huduma nyingi wanazipata upande wa pili, na ili waweze kuvuka inawalazimu wapite kwenye mto huu ambao unauona unatiririsha maji. Lakini kwa sasa ni kwa sababu tu maji yamepungua kutokana na mvua yenyewe kutokuwepo. Lakini mvua kwa wenyeji wanavyosema inapokuwa imenyesha, manake hata hapa tuliposimama na upande wa pili kule kwenye mahindi kote kunakuwa kuna maji kwa maana kwa maji yanakuwa yametapakaa maeneo yote. Kwa wananchi hawawezi kuvuka kutoka upande mmoja kwenda upande wa pili. Wamelazimika kutengeneza kivuko kidogo cha kuwalazimu kuwa wanavuka cha miti, lakini kivuko hiki huwa sio stable. Yaani kivuko ambacho mvua ikishanyesha maji yakiongezeka maana yake hakiwezi kuwasaidia. Wananchi hawa huduma wanazopata upande wa pili, moja wanapata zahanati, huduma ya zahanati inabidi waende senta ya kijiji kwa ajili ya kupata huduma hiyo. Lakini pia kuna watoto ambao wanasoma shule ya msingi eneo hili kwa upande wa pili. Mahitaji ya shughuli ya kila siku, wanapohitaji mahitaji ya kila siku ya kujikimu, huduma za nyumbani kwa mfano huduma za sokoni na huduma zingine wanazipata upande wa pili. Kwa maana yake mvua ikishanyesha maji yakiongezeka kwenye mto hawapati huduma yoyote, wanakuwa ni kama wametenganishwa, wanabaki kisiwani. Maana yake wakati mwingine inawalazimu kusubiri mpaka maji yapungue. Na ikitokea wakina mama wajawazito, wakina mama wamekwenda kliniki, mvua ikanyesha ikawakuta upande wa pili, basi wananchi hawa hawatavuka siku hiyo. Aidha watalala wakisubiri maji yapungue au watarudi kutafuta malazi upande wa pili, kwa sababu hawawezi kuvuka kutokana na wingi wa maji. Kwa hiyo kwa usiku huo wanakuwa wametenganishwa na familia zao. Na unakuta wale wakina mama ni wakina mama wajawazito, wengine wana watoto wadogo. Kwa hiyo adha inawapata pia hata wanafunzi. Wanafunzi ikitokea wamekwenda upande wa pili, mvua imenyesha nyingi, maana yake hawana uwezo wa kurudi nyumbani. Lakini pia inatokea wakati mwingine wakipata misiba, unataka kuvuka kuja kwa ajili ya kuhifadhi kwenye vitongoji vitatu vya upande huu, hawawezi kuvuka mvua ikinyesha. Kwa hiyo inawalazimu wazunguke upande wa Kenya. Kwa hiyo ni kama vile wametengwa na mto huu, na huduma nyingi za kijamii na maisha yao hayako vizuri. Kwa mimi kama mbunge, juhudi ya kwanza nilifikiria kwamba yawezekana nilitamani mwanzoni tuboreshe kivuko. Na nichukue nafasi kuwashukuru sana wadau, baada ya kupeleka wazo kwa wadau marafiki mbalimbali, waliridhia kukubali kuchanga ili tuweze kujenga kivuko cha muda cha kuwafanya hawa wananchi angalau waweze kuvuka. Na nichukue nafasi kuwashukuru kwa sababu nilivyoingiza hiyo hoja tulichanga tukapata zaidi ya milioni 5,800,000. Na leo nilikuwa nimekuja na fedha hiyo milioni 5,800,000 kwa ajili ya kuwakabidhi wananchi hawa ili tuweze kujenga kivuko. Lakini nilipofika mwenyewe nimeona maeneo haya kwa namna ninavyopaona na ninavyoona mto na upana huu, tumeshauriana na wananchi na mimi mwenyewe kwa kweli nimejiridhisha, na engineer upande wa TARURA naye alinishauri haiwezekani ukajenga kivuko cha milioni 5 kikawa stable na kikaweza kuwasaidia wananchi hawa. Kwa hiyo wito wangu ni nini? Ndio maana nimekuja nichukue nafasi kuwasikiliza wananchi, na mimi naomba sana ndugu zangu wananchi, kwa kuwa nimefika mwenyewe kama mbunge, nimejiridhisha, nimeona na nimewasikia mkizungumza na nimeyachukua kwa maana ya kuwapeleka serikalini. Nichukue nafasi hii kuwaomba ndugu zangu wananchi, rais wetu ni rais msikivu, ni mwanamama hodari ambaye kimsingi nyinyi ni mashahidi. Ili tukilijenga hili daraja ni daraja la 4. Tumejenga madaraja mengi yakiwemo daraja la Mto wa Maya, Mto Mori, tumejenga tumewasaidia watu wa Nyatorogo pale kwa waki. Lakini pia tunakuja kujenga na daraja hili. Ninaamini waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa, ninaamini kabisa kwa namna ambavyo wanabeba maono na anachukua machungu ya wananchi wanyonge, ataweza kutusaidia kupata fedha hitajika. Nimeongea na engineer wa halmashauri kwa maana ya TARURA, wameniambia fedha inayohitajika kujenga daraja hilo la kupita kwa miguu ni milioni 55 peke yake. Kwa ndugu zangu wananchi, kwa kuwa tayari nimeshapata mchoro, nimepata barua ambayo engineer wa TARURA aliandika kwenda makao makuu TARURA, kwa maana kwa mkurugenzi mkuu. Nitachukua barua hiyo, nitachukua na mchoro huo, nitaifikisha kwa mheshimiwa waziri husika. Ninaamini maelekezo yatatoka ili angalau tuweze kuwajengea daraja, hasa tukiingizana na wakati huu wa msimu. Kwa hiyo naomba wananchi muwe wavumilivu, na mmelifikisha kwangu serikali hii ya Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan inakwenda kulitatua jambo hili. Kwa hiyo niwaombe muendelee na shughuli zenu. Kwanza kwa niaba ya serikali ya wilaya na mimi kama mbunge nimechukua nafasi kuwaomba sana mtusamee sana kwa namna ambavyo na mateso mmekuwa mkiyapata eneo hili kwa muda mrefu. Nasema mna miaka mingi mmekuwa mkipata shida hii, lakini naamini kwa uwezo wa Dr. Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na namna ambavyo amekuwa akitatua changamoto nyingi, na nimwambia kwa wilaya ya Rorya tumeshajenga madaraja 4 kwa miaka miwili ya kwake kama ya uongozi wake. Ninaamini hapa tutalijenga hili daraja kwa muda mfupi.
Naitwa Dina Wegesa Galusi. Ninachokiomba, tuna shida ya daraja, watoto wanateseka, muda mto ukijaa wanaenda shule. Tuna shida tukitaka kwenda zahanati kule ng'ambo tunateseka. Saa zingine tunakwama, tunalala huko Nyamusi, tunashindwa namna ya kupita. Sasa tunachokiomba, kwa kuwa leo mbunge wetu ametutembelea, hatujawahi kumuona akija hapa. Mwenyezi Mungu amemwezesha, amefika mahali hapa, tumemuona kwa macho. Kwa hiyo tunaomba daraja, serikali tusaidie.
Kwa jina langu naitwa Eunice Hassan Ndune. Natoka katika kitongoji cha Mariwa, lakini kijiji chetu ni Nyamusi. Lakini tuna tatizo ya daraja, kwa sababu nikienda huko sokoni nakwama huko, nikienda kwenye kliniki maji inajaa. Hiyo ndio tatizo letu, lakini tunaomba mbunge wetu ametutembelea, lakini tunamuomba apeleke ujumbe letu kwa sababu la daraja. Watoto wanakwama kama wanaenda shuleni, wamekwama huku kwa kule, wakiwa wanatoka huku wamekwama, hawafiki shuleni. Lakini hilo ndio tatizo letu.
Hatuna daraja hapa, tunakwama wakati kwanza wanafunzi wanapoenda shuleni, mvua kishaanza kunyesha, wanafunzi hawaendi shuleni mpaka mvua uishe. Kwa hiyo ina maana kwamba tunaandikisha watoto wakiwa na umri mkubwa sana kwa sababu ya tatizo la mto huu. Kwa hiyo tunaomba mheshimiwa diwani, mheshimiwa mbunge atutatulie shida ya mto huu, atujengee daraja. Jambo la pili, kwa wanawake na sisi pia tuna changamoto wakati wa matatizo ya zahanati. Tunapoenda kwenye zahanati, wajawazito hata na wazee na vijana ambao ni wagonjwa, hatupati namna ya kutibiwa kule kwa sababu tuko mbali na kutokana na mto huu. Ni changamoto kwetu sana. Sisi ni kama tunaishi kwenye kisiwa. Watu wanajiuliza kwamba hivi hapa ni Tanzania kweli au hapa ni Kenya? Na sisi pia tunajiuliza kwamba tuko kwenye nchi gani tunapoteseka hivi. Kwa hiyo tunajua kwamba tulipofika hivi tutasaidiana na wewe, utapeleka, kwa kuwa wewe ni mjumbe wetu, wewe ndiye mwakilishi wetu. Asante.